Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Kariakoo Derby ya 112 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara itapigwa Jumamosi tarehe 20 katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kwa takwimu zilivyokaa kuna mtego ambao kila timu inahitaji akili ya ziada ya kiufundi kuvuka, vinginevyo kuna mtu atalala na maumivu makali. Ingawa kwa mujibu wa wazoefu ambao ni makocha na wachezaji wa kongwe, takwimu huwa hazihusiki na haziamui sana inapofika kwenye dakika 90 za dabi, lakini kilichopo sasa, takwimu za mechi mpaka sasa ligi ilipo zinaibeba zaidi Young Africans. Mpaka sasa ndani ya ligi kuu bara, Yanga imeshuka dimbani mara 21 ikiwa kinara wa ligi hiyo, huku Simba ikicheza mechi 20 na kukamata nafasi ya tatu. Kitakwimu Yanga ipo vizuri katika swala zima la kufunga na kuzuia nyavu zao zisitikiswe kulinganisha na ilivyo kwa Simba ndani ya ligi kuu msimu huu. Simba eneo lao la kushambulia makali yameshuka, pia walinzi wao wanaruhusu mabao kirahisi kiasi cha kushuka dimbani mara 20 na kushuhudia nyavu zao zikitikiswa mara 19. Kwa wastani Simba inaruhusu bao kila mchezo, jambo ambalo kama timu ni wazi kuna tatizo eneo hilo na linatakiwa kufanyiwa marekebisho, la sivyo kitawakuta kitu. Kuna shida eneo la ushambuliaji, hata ulinzi pia hawapo vizuri, hivyo lazima warekebishe maeneo hayo ili kuwa bora zaidi kama wenzao Young Africans kama wanataka kushinda mechi hii. Umakini kila dakika ni muhimu sana, hii ni dabi, alisema Abdalla Kibandeni, kocha na star wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club. Jambo hilo linatoa taswira Yanga ina nafasi ya kupata bao katika mchezo huu ambao wengi wanasema siku zote huwa hauna mwenyewe mpaka mwamuzi apulize kipenga cha mwisho. Katika mechi 21 ambazo Young Africans imecheza na kukusanya alama 55 ndani ya ligi msimu huu, imepata ushindi mara 18, sare moja na kupoteza mechi mbili dhidi ya IF na Azam FC. Imefunga mabao 52 na kuruhusu 11. Simba yenyewe imekuwa na wakati mgumu katika kushinda mechi zake ikiwa tayari imepata ushindi mara 14 kati ya 20, sare 4 na kupoteza 2 dhidi ya Young Africans na Tanzania Prisons. Wakati ikiwa na rekodi mbaya katika safu yao ya ulinzi, timu hiyo imefunga mabao 40 ikiwa ni timu ya tatu yenye mabao mengi baada ya Young Africans mabao 52 na Azam FC yenye mabao 49 kabla ya mchezo wa Mashujaa uliotamatika kwa sare ya bila kufungana. Ukiangalia takwimu za mabao kwa jumla, Yanga wachezaji wake wengi wapo kwenye nafasi za juu katika orodha ya wenye mabao mengi. Kwenye ushambuliaji, Yanga wapo vizuri katika kucheka na nyavu. Wachezaji wake tofauti wana mabao mengi, ambapo Stephane Aziz Ki ambaye ana mabao 14, Maxi Mpia Nzengeli mwenye mabao 9, Mudathir Yahya mabao 8 na Pacome Zouzoua ambaye ana mabao 7. Kwenye upande wa assist, Young Africans pia wachezaji wake namba zinawabeba katika assist ya Ziki na Yao Atola, kila mmoja akiwa na assist 7, Clement Mzize 5, huku Pacome na Nickson Kibabage wakiwa na assist 4. Katika eneo la ulinzi Young Africans ukiondoa mabeki, kipa wao Djigui Diarra ndiye aliyecheza mechi nyingi zaidi katika ligi msimu huu akiwa amekusanya clean sheet 9, huku timu nzima ikiwa imekusanya clean sheet 13 katika mechi 21. Simba kipa wao Ayoub Lakred anazo clean sheet 5 kati ya 8 zilizopatikana kikosini hapo baada ya mechi 20. Hizo ni baadhi ya takwimu za timu zote mbili kuelekea katika dabi ya Kariakoo itakayopigwa Jumamosi hii katika dimba la Benjamin Mkapa. Nani kuibuka na ushindi katika mechi hiyo? Tusubiri dakika 90 zitaamua mchezo huo. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe yale mengi ya kimichezo, hususan mechi hii kubwa ya watani wa jadi.